Nataka nikushukuru kwa kuweza kufika, umesafiri kutoka mbali. Kuna wageni mbalimbali mahali hapa. Na mwisho zaidi nataka tumualike mgeni mheshimiwa. Praise God.
Amen.
Tuna mgeni mheshimiwa ambaye yuko pamoja nasi leo. Nataka tumualike. Praise God.
Amen.
Inua mikono yako juu.
Hallelujah.
Mgeni wetu mheshimiwa is the one and only Holy Spirit. Praise God. We want to welcome the Holy Ghost at this place.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Nataka tuombe, tumshukuru Mungu. Inua mikono tumshukuru Bwana kwa mahali hapa. Thank you, Jesus. Oh Lord, we bless you. Holy Spirit of the living God. Roho Mtakatifu. Take the stage, Lord. Take the stage. Have your way, Lord. We are just vessels. We are just vessels, Lord, unto you. Use us, Father, unto honor, Lord. You are the chief guest of this meeting, Lord. Karibu Bwana mahali hapa, ufanye makao. Tuhudumie Bwana jinsi upendavyo, Yesu. Muda wako Bwana ni huu sasa, si mwingine. Tumekutarajia kwa siku nyingi na lile saa Bwana limefika. Huu Bwana ndio muda wako wa kuja. Oh yes. Inua mikono yako juu. A sign of surrender. Umwinulie Bwana mikono, ishara ya unyenyekevu mbele zake. Maana bila yeye sisi si chochote. Yeye ndiyo pekee wa pekee. Yes. Fanya moyo wako uwe ibada mbele zake, uwe manukato mbele zake. Ni vizuri kuja katika ibada, lakini ni makosa sana kukosa kufanya kuingia katika ibada. Ni vizuri kuja kanisani, lakini ni makosa kutofanya moyo wako uingie katika ibada. Kuja ni sawa, lakini ibada yako kwa Mungu ndio inahitajika usiku wa leo. So turn your spirit, turn your heart unto God. Lord, we are ready for you. We worship. We bless your name. Thank you, Jesus. Asante Mtakatifu kwa muda huu. Karibu Yesu. Muda wako ni huu Bwana. Shuka kama ulivyosema. Mioyo yetu tunafunua. Shuka na utende muda wako. Shuka na nguvu.
Jinsi tulivyokuja mahali hapa. Mkono wako Bwana uonekane, tutoke na alama zako, alama za uponyaji, alama Bwana za mguso wa kila aina mahali hapa. People, lift up your hands. Lift up your hands, not your phones. Lift up your hands, not your phones unto Jesus. Inulie Bwana mikono. Inua sauti yako mbele zake. Unalo tumaini lako la maisha ambalo bado una tarajio, una matarajio yako ambayo umefika mahali hapa, yaelekeze mbele kwa Bwana. Yu pamoja nasi, Roho wake yu mahali hapa, yuko mahali hapa. Nena naye, inua sauti yako, inua sauti yako, Bwana anakusikia. Inua sauti yako, Bwana anakusikia. Lord, we bless your name. There is no any other God.
Jina mpya Bwana linalofanana na jinsi umejifunua kwetu. Jifunue kwetu usiku wa leo Bwana. Tutoke Bwana na ushuhuda mahali hapa. Bwana, utupe ushuhuda, tukupe jina mpya linalofanana na wewe. Kwani Bwana, ni jambo gani kwako lililo gumu? Ni jambo gani Bwana usiloliweza? We have tested and seen that the Lord is good.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Utupe ushuhuda, tukupe jina mpya linalofanana na jinsi umejifunua. Utupe ushuhuda Yesu, tukupe jina mpya linalofanana na jinsi umejifunua. Tupe ushuhuda, tukupe jina mpya linalofanana, tukupe ushuhuda Yesu, tupe jina mpya linalofanana jinsi umejifunua kwetu. Tupe ushuhuda Yesu, kupe jina mpya linalofanana. Oh, tenda, tenda, tenda. Jifunue Bwana.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, peke yangu mimi siwezi. Inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana, peke yangu siwezi. Kama Musa na wana wa Israeli wakamwambia Bwana, peke yetu hatuwezi. Wakainua sauti zao mbele za Bwana, wakainua sauti zao mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana, tamka jambo, mwambie Bwana, usinitoe hapa kama jinsi nilivyoingia. Moyo wangu na azimio, moyo wangu na hitaji, moyo wangu kuna jambo unaloliomba kila siku inayoitwa leo. Ukawe na sababu ya kuinua sauti zako mbele za Bwana, ukawe na sababu ya kuinua sauti yako mbele za Bwana. Umwambie Bwana, peke yangu mimi siwezi, kama jinsi nilivyoingia nisitoke kama jinsi nilivyoingia. Bwana, ukatende jambo jipya, ukafanye jambo jipya maishani mwangu. Musa na wana wa Israeli wakasongea mbele za Bwana, wakamwambia Bwana, mimi bila uwepo wako siwezi. Wakamwambia Bwana, peke yangu mimi nitashindwa. Wakauita uwepo wa Bwana, wakaita uwepo wa Bwana. Kuna mambo mengi ambayo umeazimia kuyafanya katika mwaka huu, lakini bila uwepo wa Bwana hautaweza, bila nguvu za Bwana hautaweza. Ni ombi langu usiku wa leo, ni ombi langu usiku wa leo Bwana, kwamba hata ninapokuabudu Yesu, ombi langu e Bwana wangu, peke yangu mimi siwezi, ninahitaji Bwana uwepo wako uwe pamoja nami. Neema yako Yesu ikapate kuwa pamoja nami kila siku inayoitwa leo Bwana, unijaze Zinazotakikana, lakini uwepo wa Bwana unapokuwa pamoja nawe, unavunja kila protocol ambayo wanadamu huzingatia. Wakati uwepo wa Bwana ulipokuwa na Daudi, wengi walitazamia Eliabu angechaguliwa kuwa mfalme. Wengi walitarajia wale wana wa Yese waliokuwa na mili mikubwa, waliokuwa wamejaza vifua wangechaguliwa, lakini uwepo wa Bwana ukawa pamoja na Daudi. Wakati ule alipoonekana mbele ya Samueli, uwepo wa Bwana.
Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tumwambie tumsifu Mungu. Haleluya.
Amen.
Nataka tuziregeshe sifa kwa Baba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sifa kule mbinguni. Sifa kule mbinguni. Sifa kule mbinguni. Ah! Hebu weka mikono juu. Nataka upatie Mungu sadaka nzuri ya makofi. Hey! Nataka upige makofi.
Kuchezea Yesu ni makosa. Ulisikia wapi? Kuchezea Yesu ni makosa. Kwani kuchezea Yesu ni makosa? Kwani kuchezea Yesu ni makosa? Kuabudu Yesu ni makosa? Kuhubiri Yesu ni makosa? Wapi vigelegele?
Haleluya! Hebu shangilia Yesu. Hebu shika simu, shika simu, shika simu. Shika simu. Shika simu. Wewe nani huyo? Shika simu. Mwambie shika simu wewe. Wengine wananiangalia, shika simu. Hello mbinguni. Hawa hawajashika. Hawa hawajashika. Tunataka kumpigia Yesu, sawa sawa. Shika simu, shika simu, shika simu. Haleluya. Jamani, Yesu ni mtamu. Hebu shangilia kwa mara ya mwisho.